Hujambo mpenzi mtazamaji, kwa majina ni Edward Wekesa ama wengi wananiita Okhwa Lupao. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Februari mwaka wa 2024, ni siku ya kwanza kwa mwezi. Vile mnajua mwezi wa pili huu huwa unakuwa mfupi, lakini tumekuwa sana na muda mrefu, shida mingi sana kwa mwezi wa pili, wa kwanza. Mwezi wa kwanza vile unajua una siku mingi mpaka hata watu wanajiuliza, hii mwezi ya kwanza itaisha lini? Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa kipindi chetu. Kuna mambo ambayo ningependa leo labda kushare na nyinyi kidogo. Yale malori ambayo mnaona ina malori kubwa kubwa zinatoka kwenye kampuni ya kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia, inatoka baada ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto kuweza kuwahutubia wananchi na kufanya mkutano na washikadau wa kiwanda cha Nzoia. Kitu cha maana haswa leo ambacho labda ningependa kuongelea ni kwamba rais ameweza kufanya ziara katika kiwanda cha Nzoia hapa na kwingineko kule Brigadier katika kaunti yetu ya Bungoma, akizindua miradi kadhaa wa kadha, lakini kitu cha maana ambacho sana wananchi walikuwa wamekingoja kwa hamu na gamu ni kujua kama wafanyakazi wa Nzoia ama wakulima wa Nzoia watafaidikaje, kwa sababu tumekuwa na fununu kwamba kiwanda hichi kinaenda kubinafsishwa, kinaenda kuuzwa. Sasa ilikuwa imeleta shida sana wananchi, mpaka hata walikuwa wanapiga kelele wengine kwa sababu walikuwa hawajaelewa. Lakini wanafuraha yale magari ambayo unaona makubwa inatoka toka ni rais sasa anatoka ndani. Hao ni wale walinzi wake, unaelewa, hao ni watu wa VIP protection. Naona gari lake ndilo hilo linatoka. Kuna magari yenye imepita hapo sasa, ndio hayo inakuja polepole basi. Magari makubwa makubwa, unaelewa, rais ni mtu mkubwa sana wa nchi mpaka apewe heshima zake. Nikirudi pale ni kwamba wakulima wa Nzoia walikuwa wamengoja kwa hamu na gamu wajue mbivu na mbichi, lakini rais leo amesema kwamba I mean, wakulima wameanza kulipwa pesa zao na wafanyakazi pia wanalipwa pesa zao, lakini pia akaongezea kwamba kiwanda cha Nzoia huenda kikabinafsishwa ama kikaenda wakafanyiwa leasing for karibu zaidi ya miongo 2. Lakini vile nilikuwa katika tembea zangu humu mtaani, wananchi walikuwa wanasema shida yao hata sio mambo ya kuuza kiwanda cha Nzoia. Shida yao ni wanataka walipwe kwa wakati, wakulima wapewe pesa zao, wafanyakazi wapewe pesa zao, ndio kila kitu kifanyike kwa wakati ambayo inatakana. Kuliko ikae ama isiuzwe ama ifanywe namna gani, watu wetu waanze kuumia, si vizuri. Lakini rais amesema watu watalipwa pesa zao na wameanza kulipwa tayari, hata sisi tumeona. Na kama unatufuatilia pale kwa Okhwa Lupao Media, make sure una subscribe, unatufuatilia, hata unaenda pale kwa FB una follow. Kuna mambo mageni ambayo tunaenda kuleta. Vile mnajua Okhwa Lupao Media ni sauti ya mwananchi. Tutatembea, kuna maoni ambayo tunataka kuwaletea wananchi walikuwa wanasema nini, lakini yale ambayo nimewatokesea tu kwa ufupi ni kwamba watu wamefurahi kwa sababu pesa wameanza kulipwa. Asante.